Vipi tena?
Waifu, mbona unanyang'anya simu?
Nimekunyang'anya simu sababu tulishawekeana mikakati kwamba kila mtu ashike simu yake, ama ashike simu mwenzie. Sasa umeshika simu yangu, afu naikagua.
Hapana. Unajua hata katika sheria mimi ndo nikuchumbia. Alafu vile vile mimi ndo nikutolea mahali. Kwa hiyo nina kila sababu ya kujua kila kitu ambacho kinaendelea juu yako. Na kwa ajili unanyang'anya hiyo simu, wakati ni jukumu langu kuangalia.
Haya basi shika basi. Hamna kitu humu.
Kwa hiyo baada ya kufuta ndo unanirudishia simu.
Sijafuta mamangu mbona?
Nisikilize waifu. Unajua katika pita pita zangu mtaani nimekutana na vijana mmoja hivi. Ameniambia kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani. Isitoshe, ameniambia habari zako zote. Eti kwamba unaingiza wanaume kila aina humu ndani.
Mimi mume wangu.
Ndio wewe.
Nileta na humu ndani. Ah, mume wangu tunakoseana sasa jamani. Mimi sina akili mpaka niingize mwanaume humu ndani kwenye chumba cha mume wangu. Kweli mimi niingize mwanaume? Sasa mume wangu tulipofika huko sio kabisa. Haiwezekani sikize maneno ya watu kwamba mimi niingize wanaume humu ndani. Mume wangu mbona unapenda kunionea mume wangu? Watu wameona tunapendana, mapenzi yetu ya kweli yanaenda vizuri, anaanza kutukwaza kwa sababu gani? Mume wangu unajua sisi tunapendana alafu unafanya kitu, unasikiliza kitu kama hicho. Mume wangu mbona watu wana makusudi? Mume wangu mimi nakupenda, siwezi kuingiza mwanaume humu ndani. Watu wanafanya kitu kama hicho. Haiwezekani. Mimi tulivyokuwa pika pakua mimi na mume wako. Mapenzi moto moto. Kwani nikusaliti kuna kitanda chako humu? Mungu, sawa tu. Mungu kama unasikiliza hapo wasikilize tu.
Lakini kibaya zaidi, wameniambia unaingiza paka humu ndani. Kitu ambacho kinanifanya mpaka naumia. Mimi toka nimefika humu ndani sina amani yani. Natafuta mbinu gani kwamba nikwambie wewe jinsi gani ambavyo jinsi ninavyojisikia.
Mungu, lakini unasikiza maneno ya watu. Mimi haki ya Mungu na sijai kuingiza mwanaume ndani mimi humu. Ila binadamu, lakini binadamu ili nataka tuachane mimi na wewe. Au umepata mwanamke mwingine?
Mimi tena nimepata mwanamke mwingine.
Sasa mbona unasikiza maneno ya watu kusema kwamba mimi naingizaga wanaume ndani? Hivi mume wangu tunapopendana kiasi hichi, mimi nikusaliti kweli mume wangu mimi? Ah, hapana, unanisingizia bwana.
Samahani waifu. Unajua mimi mwenyewe hata mwanzo sikuamini. Kwa sababu gani? Huyu kijana anaonekana kama vile mvuta bangi fulani hivi. Mara salasta haeleweki. Lakini pia nimemwambia kama hana kazi ya kufanya basi atafute kitu kingine. Kwa sababu gani? Wabongo mimi nawajua. Wakishaona tu kitu ambacho cha maendeleo, kwa mfano sisi jinsi ambavyo tunavyopendana, huwa wanatafuta visababu sababu vya ajabu ili kubomoa tu amani tu. Maana yake wameshazoea. Yaani akishaona tu mapenzi anajua labda mapenzi wameshaundia watu ambao wa India, Korea. I'm sorry, nimekukosea.
Mume wangu mimi siwezi kukusaliti bwana. Mume wangu bwana, usikize maneno ya watu.
I'm sorry. Mimi mwenyewe hata sikuamini. Alafu kitu kingine, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nakutania.
Mume wangu sasa utani gani huo?
Asi unajua tena sehemu yoyote yenye mapenzi ya dhati lazima pachachuke.
Sasa ndio weke utani kama huo, tafuta bwana utani mwingine.
Usiwaze mamangu, nimekuelewa. Mimi mwenyewe nishangae tu. Ile mibange bange ile milasta lasta imeniweka huko. Nakupenda sana.
Mimi pia mume wangu na umenishtua.
Lakini nakwambia kabisa, Isije kajitokeza. Hapa nimepiga kama story. Isije nikakuona. Si unajua mimi mwenyewe wivu.
Ama mume wangu mimi amna, siwezi kufanya kitu kama hicho bana.
Kandae basi chakula. Mimi mwenyewe na njaa hapa, sielewi kabisa.
Kweli.
Kweli.
Pika chakula kitamu leo.
Acha we.
Basi ngoja niende.
One kiss.
Hivi Malaki, unajua toka juzi mimi nakuangalia tu. Hivi kwenye hili jiji kweli mtu anamwachia mtu 2000? Na tuna mtu humu ndani anatakiwa kula, kushiba na ana mahitaji na mimi nina mahitaji yangu 2000.
Kwa nini haitoshi?
Kwa ni kubwa.
Kwa unachukua au niondoke naye? Hivi Skola, unaweza kuniambia ni kitu gani kikuu ambacho humu ndani huna? Huna mchele? Huna mboga? Ina maana nyanya na vitunguu hii haitoshi.
Kwa hiyo unachojua ni mafuta na nyanya tu.
Ndio hicho ninachojua ambacho sijanunua. Lakini vyakula vyote kama ni unga, kama ni mchele, kama ni mboga, nyama, sijui samaki, zote zipo kwenye friji. Kingine nini? Unajua shida yenu nyinyi wanawake sasa hivi, mmependa kujiingiza sana katika mambo yenu ya vikoba pamoja na michezo. Pamoja na uwaha, sijui uwaha au mnakopa kopa vitu. Na ndio maana inafikia hatua wamezenu wanawachia pesa ya kutosha kwa ajili ya matumizi, mnaona haitoshi. Kwa hiyo leo unaiona ndogo.
Mume wangu. Sawa. Na umeanza kunifanyia hivi makusudi kwa sababu umeona nimekopa jagi la kuchemshia chai, si ndio? Toka umeliona lile jagi mpaka leo ndo unaacha hizi 2000 2000. Unanikomesha.
Uliniomba pesa kununua jagi nikakunyima. Sikia chako mwenyewe ndio umeenda kukopa huko, inanihusu nini? Alafu nisikilize. Naomba upike chakula kizuri. Mdogo wangu wale aongezeke mwili. Nisije nikasikia simu kutoka kijijini kwamba mimi namenyesa mdogo wangu. Na ndio maana nimenunua kila kitu nikaweka ndani. Nadhani umenielewa.
Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili. Oh na na na, oh na na na, siwezi.
Kuna mtu.
Shem, ni mimi.
Kwani kuna nini?
Umesahau kanga.
Oh, kweli yani. Anaiomba. Shem. Mbona hivyo tena?
Kwani unaogopa nini?
Shem, sikia. Sasa watu nafikiri wako wanatuchukuliaje?
Achana nao bana, mimi nitamalizana nao.
Shem, sikia. Kaka kijua hapo unafikiri kwaje? Shem, usivue bana. Shem.
Shem. Shemeji. Sikaenda wapi huyu? Shem.
Anahofia tu usalama wangu na shemeji akinikuta hapa.
Hebu tuoge bana.
Haya basi sawa, tuoge.
Maji mbona kama baridi sana? Ya baridi. Mungu wangu.
Au sio? Sasa unaopaje maji ya baridi?
Amna, unajua maji ya mvua.
Kumbe ni maji ya mvua.
Ya baridi sana. Mama, sio taratibu. Ogope.
Si unaona mwanzo nilikuwa naogopa.
Wewe ulikuwa unaogopa kwa hiyo unanizuga.
Nilikuwa naogopa, ona nafikiri mimi nishazoea.
Sio kweli.
Sema leo nimeenjoy. Umeenjoy?
Nimejisikia vizuri kweli.
Eti eh?
Mambo haya sipatagi.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani pala myakuta. Mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.
Halo kaka.
Niambie mdogo wangu
Habari.
Salama, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu. Bado upo kazini?
Ya, bado niko kazini, na leo kuna kazi nyingi kweli.
Sasa
Ya.
nilikuwa na mazungumzo na wewe leo, kama utojali ungerudi mapema ili tukaongea kidogo.
Ah, sawa, vipi, kuna shida?
Hamna shida, ya kawaida tu. Sema nitakiwa yani iwe private sana mimi na wewe.
Ah, basi hakuna shida mdogo wangu, nitajitahidi niwahi kurudi.
Basi sawa.
Ya. Vipi, mbona kama kuna tatizo au?
Wewe tufanye mambo yako tu kwa ustaarabu, lakini uwai tuzungumze.
Ah, basi hakuna shida mdogo wangu, umenishtua, nitajitahidi. Nitakuja mapema sana.
Haya basi. Basi sawa, kazi njema.
Haya, nawe pia baki sana.
Haya hapo. Kaka Malaki.
Naam.
Kwanza nikuombe samahani kwa kukusitishia au kukwamishia kazi zako ambazo ulikuwa unafanya. Na pia ninahisi nimekutia pressure, ukahisi kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo limekutokea labda limetokea nyumbani. Hapana. Na mimi ni mdogo wako, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Sasa nisingependa tuingie kwenye migogoro ya ubaya, uhasama, chuki na husda. Mimi natamani jinsi tunavyoheshimiana, jinsi tunavyopendana, tuishi hivi hivi mpaka hapo Mungu atakapotutenganisha. Mimi bwana, kama utojali, naomba unisamehe kwa nitakachokizungumza, kama kitakuwa kinaenda nje ya makubaliano yako au nje ya matakwa yako. Nilikuwa naomba unipe ruhusa na unipe nauli nirudi nyumbani.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Amna, yani unajua kaka, wewe mwenyewe unajua Mimi kule nyumbani kule, mimi ni soja, mimi nilikuwa nakata mkaa. Nilikuwa napiga hela. Yaani sio kwamba eti nilikuwa eti sipigi hela, nilikuwa napiga hela. Sasa mimi naona ninavyoendelea kukaa hapa mjini hapa. Sasa angalia sasa mwezi unaendelea unaelekea kukata. Alafu mimi nimekaa tu kama mtoto wa kiume, eh. Alafu sitaki zile lawama.
Hebu nisikilize Karisi. Na ndio maana kila siku mimi nakwambia, wewe na shemeji yako mna tatizo, uniambie.
Kaka Malaki.
Nisikilize. Kama kuna chochote kinachoendelea shemeji yako labda amekukwaza, kwa nini usiniambie? Mimi nimekuleta huku kwa ajili ya mafanikio yako. Hivi unaweza kunipa sababu ya msingi ambayo inakufanya uniambie kwamba mimi nikupe nauli urudi nyumbani? Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu mdogo wangu? Mimi napambana kwa ajili yako. Inafikia tu mpaka mimi nagombana na mke wangu ndani kwa sababu yako. Nimetoa pesa nyingi kwa ajili ya uweze kupata kazi. Ina maana pesa zangu zote zimekwenda bure. Mimi sio mjinga kutoka kijijini kukuleta huku. Nimekuleta kwa ajili ya manufaa yako. Wewe ndio unaniletea habari gani hizo mdogo wangu, mbona sikuelewi? Mimi nikwambie tu kitu. Hilo swala mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa. Naomba unipe wiki moja. Mimi niweze kutekeleza jukumu lako. Kama nitashindwa hapo basi sawa, unaweza kurudi kijijini. Lakini kwa muda huu nipe kwanza na mimi nafasi.
Sawa, kaka Malaki, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini mimi nikuombe kitu. Sio kwa ubaya. Yaani mimi ninavyoongea hivi usifikiri kwamba labda eti mimi na ugomvi sio na shemeji au sijapenda mazingira. Amna, yaani mimi kwanza swala la shemeji. Shemeji ni mtu ambaye hana baya, mtu ambaye amenyooka. Akifa haozi. Umeona? Yaani tena hili swala la shemeji hata usimweke kabisa. Yaani shemeji yangu awepo kabisa. Yaani tena namwambia kwa Mungu apate maisha marefu. Yaani tuendelee kumuona kwa sababu ni mtu ambaye anajali ndugu zake. Yaani katika watu ambao wanajali ndugu, shemeji namba moja. Yaani sema ni vile tu ambavyo mimi, yani kwa sababu umesema wiki moja, sawa, haina shida. Mimi nikuombe tu kweli, hiyo wiki moja ikiisha kazi haijapatikana, sio kwa ubaya, nikuombe tu nipe nauli mimi nirudi nyumbani. Mimi naamini kweli kaka, mimi napambana. Mimi nitatoboa hata kama nikiwa kule kijijini. Kwa sababu mimi huku yani kama vile
Karisi, achana hizo mada za kijijini. Hizo kazi za mkaa mimi nazijua vizuri. Kwa sababu mimi nimetokea huko huko. Lakini kumbuka wakati mimi naondoka kutoka kijijini, maneno gani ambayo niliyokuambia? Bado leo hapo narudisha mada zile zile za zamani. Hebu nisikize mdogo wangu. Kuwa na amani. Punguza jazba. Ni muda mfupi tu. Naomba wiki. Nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka.
Basi sawa mdogo wangu. Punguza pressure. Kazi utapata na utafanya. Najua unapenda sana kufanya kazi na uchungu na kazi.
Marhaba, jambo.
Jambo.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta. Mbele naona giza nikitazama, mwanga hafifu sijui.
Mume wangu.
Sisi kwa mwanamke. Yaani usubiri nikishapata usingizi ndio unaanza kunisumbua.
Sawa. Lakini mume wangu unajua hujanipa mrejesho.
Mrejeshwa nini?
Mdogo wako alikuwa anakuambia nini?
Haya ni mambo ya kiume yanakuhusu.
Ushazungumza kiume, basi imeisha. Wewe shida yako nini?
Yaani mume wangu unajisahau. Haya sawa, yani ya kiume, mimi si mkeo. Na kama alikuwa ya kiume ya huku, kwani ukaniambia kuwa anakuita?
Sasa hata kama ni ya kiume, wewe nakuhusu nini? Au ni msaada gani labda unahisi wewe labda unaweza ukanisaidia mimi?
Siwe na gubu, sometimes lainikaga. Naweza kukusaidia mimi mkeo, naweza kutoa maoni.
Maoni gani mimi nishazungumza naye? Yaani choniambia tu yeye sana sana nataka nauli arudi nyumbani. Na chanzo kikubwa cha yeye kulalamika sana ni kwamba kazi labda ni sijui mimi simfuatilii mambo ya kazi, anakatwa nyumbani hapa, yani haliziki na maisha ya hapa. Anazungumza mambo yake ya mafumbo mafumbo, mara sijui ndoa, sijui iheshimiwe, sijui nini. Kwa hiyo nimeshindwa hata kumuelewa. Labda nesi, labda mimi katika akili yangu namfikiria, labda amenibana hapa. Anakuwa mimi sina mawazo hayo. Kwa hata nashindwa hata kumuelewa mdogo wangu ana maana gani kuzungumza hivyo wala kwa nini yani. Na kwa nini nimetokea hivi? Yani haraka haraka adai kwenda nyumbani.
Kwa hiyo shida ndio hiyo, anahisi tunabanana na muda.
Yani sio hata kumuelewa. Ndio hivyo anazungumza anapozungumzia ndoa yangu kwamba iheshimiwe sijui na nini. Sasa anakuwa anamaanisha nini? Si kama nisi labda kama vile ananibana mimi, labda sina uhuru na wewe. Wakati mimi napambana kwa ajili yake. Nashindwa hata kukaa vizuri, nashindwa yani sielewi nini kinachoendelea yani. Kiukweli amenichanganya sana mdogo wangu.
Ah, sawa mume wangu basi. Mimi nitaongea naye, nitamwambia awe na subira. Kazi Mwenyezi Mungu atasaidia atapata.
Sasa yoyote nishazungumza naye, ndio maana nikakwambia wewe unaingilia mambo ya kiume ambayo hayakuhusu. Sasa kipi hapo ambacho umechoniambia?
Haya basi, yaisha.
Nini kunisumbua tu mwenzako, nimepumzika, nimechoka na uchovu kwa kazini, nimevurugwa, yani kila laga sinaga amani wewe mwanamke. Yani wewe sijui mwanamke wa aina gani yani.
Lala, sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Kigani? Sumbufu.
Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani pala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda lakini penzi
Na.
Kwema.
Kwema.
Safi, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona mapema leo?
Ah, hamna tu, unajua siku waga hazifanani. Japo zinalingana. Nimejisikia tu leo kuamka mapema basi.
Punguza mawazo.
Ah, hamna. Unafikiri basi na mawazo eti? Sina hata mawazo hata.
Sawa, mimi nawahi kazini.
Haya noma bro.
Sawa.
Shem.
Za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema.
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu. Shem,
Naam.
kwani mimi nimekukosea nini?
Hamna. Mbona hujanikosea kitu hata?
Shemu, ina maana unanichukia mimi kiasi hicho? Mimi najua ni kwa nini ulimuita kaka yako na ukamwambia yale yote ambayo umemwambia. Najua chanzo ni mimi. Lakini Shemu, umejaribu kunifikiria hata mimi kweli?
Hivi umejaribu kufikiria angalau hata hali ninayoipitia? Shemu, mimi ni mkiwa. Mimi ni mkiwa wa mapenzi. Mpaka nafikia hatua mimi nakuja kwako. Nimekosa hivyo vitu kwa kaka yako. Sawa, nimevuka mipaka. Lakini sasa mimi ningefanyaje? Hebu vaa viatu vyangu, ungekuwa wewe ungefanyaje? Wewe umekuja kama faraja yangu. Nikaona kitu chochote kwako. Kutoka nje siwezi. Nikakupa wewe moyo wangu. Sasa hivi unataka kuondoka uniache. Umenifikiria hata kidogo kweli? Shem, nakupenda. Sio kosa langu. Ni kwa sababu ya hali ninayoipitia. Nisamehe kama huwa nakukera. Lakini hizi hisia siwezi kumwambia mtu mwingine. Siwezi hata kumuita jirani nikaongea naye. Kwa sababu najua ni aibu. Lakini Shem, tafadhali nakuomba, usifanye hivyo. Nipe muda hata kidogo basi. Utanielewa. Mimi na imani utanipenda kama unipendi sasa hivi. Fanya kunisaidia. Nakuomba usifanye hivyo tena, yani usidai nauli kwenda kwenu. Hivi umefikiria hata mimi nitaishije? Kweli siwezi. Na ikitokea ukaondoka, jue pia sitaweza kuvumilia tena kukaa kwenye hii ndoa peke